Na mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapotuma watu kwenda Yemen, kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda kufanya nashrul Islam na nashru da'wa, alikuwa akituma watu wawili wawili. Yemen akamtuma man? Abu Musa al-Ash'ari wa man? Wa Muadh bin Jabal. Akawatuma wende kule wakaeneze Uislamu, wakafundisha watu mambo ya Uislamu. Muadh bin Jabal na mwenziwe akamwambia nendeni Yemen kafundisha watu Uislamu. Yasira, akawapa wasia, yasira wala tuhasira, na mfanye mambo mepesi mepesi, tena mkafanye mambo magumu kwa watu. Galeni da'wa, fanyeni mambo ya Uislamu yawe mepesi, yawe mambo sahali, watu wapende Uislamu, watu waingie kwenye dini ya Uislamu, wampende Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Msende mkafanya mambo magumu muakkad. La, hii dini ni dini sahali. Kisha akawaambia watatawaa wala takhtalifa. Hapa mahallu shahid. Watatawaa, na musaidianeni, mshikamaneni. Nyinyi mwenda Yemen ni madahia, mwende kule Yemen, mkifika mshikane, muwe na madahia mlioshikana, muwe pamoja, mnaifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. La takhtalifa, msende kule ghafla mara kila mmoja ankua kivyake. Haya, huyu ashakwenda kivyake hivi na huyu ashakwenda kivyake hivi, kila mmoja na da'wa yake, na wote wanalingania kitu kimoja, wote wanasema ad'ukum ila Allah subhana, na wanafundisha sunna ya mtume ile ile, na aya zile zile za Qur'ani zinasoma, na hadithi zile zile za mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zinazosoma. Aina al-ikhtilaf? Mtawatatiza wale waislamu waliokwenda kwao. Jamaa watatizika, sasa ni vipi? Mbona tunaona kuna dawa imekuwa mapande mapande? Mbona dawa imekuwa sasa imekuwaje? Kaif? Mtume akawaambia tatawaa wala takhtalifa, muwe pamoja. Pakitokea jambo ambalo linaweza likaleta mfarakano kati yenu, kaeni mulisuluhishe. Hapa mimi naona hivi, tufanyeni hivi. Hapa mimi naona hivi, tufanyeni hivi jamaa. Sio ili isionekane ule mfarakano mbele ya watu. Maana ule mfarakano wa wale wanaokuwasomesha watu khairi ukionekana na Waislamu wale wanaosoma kutoka kwao, inaonesha picha gani? Inaonesha picha kwamba dawa ni dawa iliyokatika vipande vipande. Sasa wale wafuasi ndio wanaoathirika, wale Waislamu wanaosomeshwa, wale Waislamu maamuma wale ndio wanaotatizika na kuathirika na mambo haya. Wale mafahali wanapopambana kule kwenye dawa, akae huyu amekhtalifiana na huyu na huyu amekhtalifiana na huyu, na zile ikhtilafu zinazidi kuzama siku baada ya siku. Si kwamba zinakuwa sahali, zinazidi kuwa ni sugu siku baada ya siku, mpaka inafika wakati wewe mwenyewe utakao utajiuliza, hapa kuna tamaa kweli ya kutatua haya? Maana kila siku kuna chuki kubwa ambazo zinasuka za kila namna. Hakadha takunu da'wa? La. الدعوة تحتاج إلى تعاون. دعاة بين بعضهم بعضا أو بعضهم لبعض، كذلك تعاون بين ya maduati na wale wanaopewa ile da'wa, wale wanaopewa da'wa wataawani na wale wanaotoa da'wa, wawasaidie, wasimame nao fi kulli hal, ili ile da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala ipate kwenda mbele.